Kwa
Upafuaji wa Yao
Yao. Sidhani kama itakuwa ni taarifa ya kushtua zaidi kwa sababu ya aina ya sajili ambazo Young Africans washawahi kuzifanya ya kuweza kuwa na Kibwana Shomari, na Kibwana ana haki ya kujifunza kwa wote ambao wamekuwa wakimtangulia, kwa sababu baada ya kuondoka Juma Abduli nadhani alikuja Hassan Ramadhani Kesi. Baada ya Hassan Ramadhani Kesi walikuja kina Paul Godfrey Boxer, ndo ikaja mpaka generation ya kina Kibwana Shomari. Kwa hiyo baada ya Kibwana Shomari wa Young Africans waliangalia ni mchezaji yupi ambaye anaweza akaja akacompete. Nilikuwa nasikiza clip ya Haji Manara, alikuwa anamzungumzia Juma Shabani namna ambavyo aliweza kuperform kwenye mechi yake ya dabi ya kwanza akiwa na jezi ya Young Africans, namna ambavyo alikuwa anamzungumzia zaidi. Na Haji Manara alienda mbali zaidi akasema kwamba Juma Shabani alikuwa na uwezo wa kucheza hata FC Barcelona. Umeelewa? Barcelona ile, achana hii ile. Kwa hiyo Kibwana na vitu vingi. Yaani amekopi kwa Juma Shabani. Msimu uliopita pia alikuwa anamuona Yao namna ambavyo alivyokuwa anacheza. Ni jitihada zake kuhakikisha kwamba anapambana na mwisho wa siku kuweza kupata nafasi ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa sababu leo huwa ana msemo mmoja, namba kwenye timu haupei kama sadaka, si ndio? Unapaswa uweze kuipambania. Kwa Kibwana ilikuwa inaonekana kuwa ngumu yeye kupata nafasi mbele ya Yao, lakini mimi naamini kwa Kibwana imekuja nafasi ni kama sadaka, kwa sababu ameanza kuonekana baada ya Yao kuweza kufanyaje, kuweza kuumia. Baya ni kwamba kuna taarifa ambazo bado hazijawa rasmi zaidi, kwa sababu Young Africans leo wamesema pia watatangaza aina ya sajili ambazo wameshafanikiwa mpaka sasa.
Wamefanya
Ukiangalia wamefanikisha sajili ya Israel Patrick Mwenda, lakini taarifa ambazo nilizokuwa nazo bado hazijawa official sana kwamba Young Africans tayari washamaliza deni lao kule na FIFA. Kwa washafungulia ile room ya kuweza kusajili. Kwenye timu za hapa Tanzania nadhani ambazo bado zipo kwenye pingamizi ni Mtibwa nadhani.
Usajili.
Mtibwa nao wana hiyo situation, nao wamepigwa bani ya kuweza kusajili, lakini pia wanaongoza ligi kule championship, wanapaswa kuweza kuhakikisha kwamba wana clear kila kitu ili kwa ajili na wao kuweza kufanya usajili mpya.
Usajili.
Lakini Israel Patrick Mwenda anatajwa kama Young Africans wamemchukua moja kwa moja na si tena kwa mkopo kama vile taarifa ilikuwa inaripotiwa awali kwamba yupo kwa mkopo wa msimu mmoja. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba amekuja kuongeza pia ushindani, na inasemekana kama Yao atapona hili jeraha, si ndio, na akarejea, asipomaliza tena msimu akiwa fit, kuna possibility kubwa Young Africans wakaachana naye mwishoni mwa dirisha hili kubwa la usajili. Kwa hiyo ni nafasi kwa upande wa Kibwana, lakini Kibwana hatakiwi kujihisi kama yuko peke yake. Pia kuna Israel Patrick Mwenda ambaye naye yupo, tumemwona performance yake, na hata ukiangalia pia uwajibikaji wa uwanjani, nadhani Israel ni bora kuliko Kibwana Shomari kwa sababu anakupa option nyingi, anaweza akatengeneza assist, ana uwezo wa kufunga, kitu ambacho aghalabu sana kwa upande wa Kibwana.
Okay.